Tunataka tujifunze juu ya masuala ya waganga, lakini kikubwa ambacho tunataka kukijua ni kwamba kwa nini waganga wengi wanatajirisha watu na angali wao maisha yao ni ya hali ya chini sana, maisha yao ni duni sana, lakini kuna watu ambao wamewafanya kuwa matajiri ambao mpaka leo wanamiliki magari. Sasa leo tunataka tujue ni kwa nini waganga nyie msianze kutajirika nyie kwanza, alafu ndipo mwape watu utajiri.
Ah,
Amen. Moja kwa moja niko na blaza hapa na baadhi ya wasikilizaji, tunataka tujadili kuhusu hili. Naomba uendelee kwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ili kujiorganize na ili grupu, ili kujifunza mambo mengi, kwa sababu tunataka tuwafungue watu kupitia vile vitu ambavyo sisi tumekwisha kuvijua na sasa tuko huru. Kwa hiyo bonyeza alama nyekundu ya kusubscribe, like pale, ikiwezekana chini pale comment kabisa, toa ushauri, toa maoni yako, tutayapitia, alafu katika vipindi vingine tutaweza kufafanua. Moja kwa moja nawaleta kwenu na kaka yangu hapa ili tuweze kujadili, kwa sababu yeye ni moja ya watu ambao wanayajua sana masuala haya na wanayaelewa vizuri. Tega sikio, ungana nasi, twende pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kaka, habari ya sasa hivi bwana?
safi, habari yako?
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina bwana. Bwana, leo nataka tujifunze hivi ni kwa nini waganga wengi wana maisha ya hali ya chini sana, ni duni, lakini kuna watu wanaenda pale wanatajirika kupitia waganga ambao ni duni.
Sawa sawa. Naomba ufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Mganga ni mtu ambaye anategemea nguvu za giza. Ina maana yule sawasawa na wakala wa shetani, wakala wa shetani.
Mawakala.
Ina maana shetani ameingia kwa mganga. Kwa wewe unaona kwamba yule mganga anakusaidia, lakini shetani amejifanyia wakala kwa mwanadamu ili kwamba aendelee kushawishi watu wengine ili wazidi kumwabudu shetani pasipo wao kujua.
Ndio. Ngoja kwanza. Kwa kumbe waganga wa kienyeji ni mawakala.
Ni mawakala wa shetani.
Ndugu mtazamaji, tunapata kujua kumbe waganga wa kienyeji ni mawakala. Ni mawakala wa nini? Ni mawakala ambao sasa tujue ni mawakala wa aina gani. Kwa nini ni mawakala? Nini kazi ya wakala? Tupate kujua hivi wakala ni mtu wa aina gani hasa?
Wakala ni mtu ambaye anawakilisha kazi ya mtu fulani, anawakilisha yani ule badala, yani kama wewe unatenda kazi, badala ya kutenda wewe unamwandaa mtu kwa ajili ya kukuwakilisha ile kazi ambayo ungeifanya wewe.
Sawa.
Unaona
Ngoja. Kwa hapo tunakuja kugundua kwamba kumbe mawakala ni wawakilishi wa mtu fulani au wa kitu fulani. Kwa hiyo sasa, je, waganga wa kienyeji au ni mawakala ni wawakilishi na ni watu ambao wanaifanya kazi ya nani?
ya shetani.
Ni kazi ya shetani. Kumbe wale ni mawakala ambao wametumwa na shetani ili kuifanya ile kazi.
Ndiyo,
Sasa moja kwa moja tupate kujua hivi kwa nini sasa wale waganga ambao wanawatajirisha watu na wakati wao hawana fedha na maisha yao ni duni, ni kwa nini hapa?
kwa sababu yeye ni wakala.
Ndio.
Kwanza yeye mwenyewe amefungwa ufahamu, anachokifanya anaona kwamba yeye anatoa msaada kwa watu, ila yeye mwenyewe pesa hana, hawezi akajitajirisha mwenyewe, anategemea pesa kutoka kwa watu. Yeye anaona kwamba anafanya njia njema kujipatia riziki, anatoa utajiri, lakini hajui kwamba yeye anatumika na shetani. Ndio mara nyingi waganga wote lazima awe na pepo, apandishe mapepo mashetani.
Kwa lile pepo ndo linamsaidia kufanya zile kazi.
Akishapandisha ile hali ya utambuzi na masharti anayoyatoa, ina maana moja kwa moja pale inakuwa inaongea pepo, sio yeye mtu halisi.
Aha. Bwana, mimi nazidi kujifunza kitu. Kumbe mganga ni mwakilishi, lakini pia unapomwendea mganga pale huwa anapandisha mapepo, na yale mapepo yakianza kufanya kazi anakuwa sio mganga tena, ni pepo moja kwa moja, ni kiunganishi moja kwa moja cha shetani. Bwana, tuendelee kupata uhondo moja kwa moja tukiwa na blaza kupata kujua hivi kwa nini hawa watu wenyewe hawafanikiwi, kwa nini wasianze kumiliki kwanza wao magari, barabara zijae magari yao, tuone wana nyumba za kutosha, ikiwezekana tuone wana ndege kabisa.
Lakini tuendelee kupata uhondo juu ya hichi kipindi. Usiache kutazama, usiondoke hapo ulipo. Twende kaka.
Kwa uhakika zaidi habari za waganga hao wanaotoa utajiri hakijaanzia kipindi hichi. Na maana tangu muda hii hali ilikuwepo, waganga walikuwepo, wapunga pepo walikuwepo, na waliendelea kudanganya watu wengi. Sasa tuangalie maneno matakatifu. Maneno matakatifu yanayotoka kwenye Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 18.
Bwana, tusome kidogo na maneno matakatifu kutoka katika Biblia. Nitasoma mwenyewe, naomba nisome mwenyewe kaka.
Amina.
Nitasoma ile Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 16, Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 16. Nitasoma kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru, kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji. Bwana, nimesoma.
Umeelewa? Na maana palikuwa na mtu
Alikuwa mganga huyo.
mganga, mwaguzi. Hao watu wawili Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu wakipita wakihubiri Injili, habari za ufalme wa mbinguni. Sasa wakati wakipita kila siku, yule mjakazi akaendelea kunena, sawa, na watu walikuwa ndo tegemeo lake, akitoa utajiri kwa nyakati zile. Unaona,
Kwa hiyo alikuwa ni mmoja wa watu ambaye anawafanya watu kuwa matajiri katika ule mji.
kuwa matajiri. Ndio maana hapa mstari wa 16, kwa kuwa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akiwapatia, yani katika eneo lile yule kijakazi alikuwa anatoa pesa, anatoa pesa kwa njia ya uganga. Wanaenda watu pale, anawapa masharti. Kwa hiyo tayari watu wakamwamini, watu wakawa wanajua kwamba ile sehemu ni kimbilio. Ukiwa na shida ya kupata fedha, ukienda pale unasaidika. Sasa ikawa hao watumishi wa Mungu walivyokuwa wanapita, yule kijakazi akaendelea kusema. Tunaendelea pa mstari wa 17, anasema akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Unaona,
Huyu aliwatambua kwanza.
kwa kweli ni pepo la uaguzi, sawa, likaendelea kuwatolea utabiri, yani uaguzi kwa watumishi wa Mungu. Unaona, kama ilivyokuwa kawaida. Mstari wa 18 anasema akafanya hayo siku nyingi. Kwa wakati ule watumishi wa Mungu wakipita, yule mjakazi aliendelea kusema yale maneno siku nyingi. Unaona, siku moja ndipo hapa tunapata kuangalia mstari wa ngapi? Samahani, nitarudia tena. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kwa hapo upate kujua kwamba pepo linajua kwamba watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili. Kwa hiyo na lenyewe linaungana kusema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili.
Injili. Injili.
Kwa hiyo utambue kwamba pepo linafahamu habari ya Injili. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa na ugumu wa kutoamini Injili, lakini pepo linatambua.
Aha. Bwana mimi napata kitu kizuri hapa. Kumbe huyu alikuwa ni mganga. Umeona, alikuwa ni mganga mwenye uwezo wa kuagua. Sasa walikuja watu ambao sio wale sasa aliowazoea. Alikuwa amezoea kwamba hawa ni watu wamekuja ni wale wale waabudu shetani, lakini siku hiyo walikuja watu ambao sio waabudu shetani. Yeye mwenyewe kutoka na waguzi akaona kabisa hawa ni wale watu ambao wanapiga injili ya wokovu. Umeona? Kwa hiyo kumbe mganga anaujua wokovu, mganga anaijua injili. Bado wewe, tuendelee.
Tunaendelea. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Bwana.
Oh, ndugu yangu, umepata kuelewa kwamba mganga anatumiwa na pepo. Huyu mjakazi alikuwa anatoa fedha, mali. Kuna watu wengi walimkimbilia na watu walipata faida. Ukisoma chini hapa, watu walipata faida sana kwa ajili yake. Lakini walipokutana na watumishi wa Mungu, wale watumishi wa Mungu wakalikemea lile pepo, mtoke mtu huyu, na pepo lile likatoka. Sasa tupate kuangalia, je, baada ya kukemea lile pepo lilipotoka, je, yule mtu aliweza kutoa uganga?
Bwana, mimi nimepata kitu kwanza, naomba tushirikiane pamoja na wewe. Bwana, wale watu bwana walikuwa ni watu wa Mungu na ni watu ambao wanaiamini nguvu ya Yesu Kristo. Umeona, yule mganga alikuwa ni gwiji wa mji. Watu walikuwa wanamtegemea sana, lakini kwa kauli tu moja, kwa jina la Yesu, ewe pepo mtoke mtu huyu. Kumbe kuna mtu hapo, kumbe ndani kuna pepo. Kwa hiyo wale walikuwa wanaongea na pepo lililoko ndani, mtoke huyu mtu. Kwa akawa hana uwezo tena. Kwa jina la Yesu, muda ule ule pepo likamtoka. Ehe, baada ya pepo kumtoka.
Ndio maana mwanzo nilitangulia kusema kwamba mganga ni wakala. Ina maana alikuwa anatumika badala, ina maana anawakilisha utendaji wa nani? Wa shetani. Unaona? Kwa hiyo mtu anapofuata utaratibu wa shetani kwa kwenda kwa mganga, anafanyiwa mazindiko, fanya hivi ndio uwe na mali nyingi.